Ukiona umekosana na mtu yoyote, iwe ni rafiki, mpenzi au ndugu, umemkosea au amekukosea, hafanyi jitihada za kutaka mrekebishe lile tatizo ambalo wewe umelitengeneza, aidha kalitengeneza yeye, yani kapotezea, kutafuti, hana mpango na wewe, basi jua wewe ndiye unayeshikilia hayo mahusiano, iwe ni ndugu, rafiki, mpenzi, yoyote. Kama huwa hafanyi jitihada za kukutafuta hata kama umemkosea au akatafuta watu ili wawapatanishe, basi kaa ukijua kwamba wewe ndiye unayeshikilia, yani unajipendekeza kwa lugha nyingine. Sasa hutakiwi kujipendekeza katika watu au watu ambao hawajui yani hawajui thamani yako, wanakuchukulia poa, hawataki kurekebisha kile ambacho kimeharibika kwako au kwenu, basi jua wewe unajipendekeza, na hutakiwi kujipendekeza kwa watu, unatakiwa ujipendekeze kwenye pesa peke yake. Yaani issue yote inayohusiana na pesa ndio unatakiwa kuleta shobo. Usilete shobo kwenye maisha ya kawaida, leta shobo kwenye pesa, au sio mwanangu? Tafuta pesa, ishi maisha yako, ishi kifahari kama mimi, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Sina haja ya kwenda kwa watu kwenda kula nyama, najichomea nyama nyumbani na ndizi na kula, naishi maisha yangu. Mimi maisha ya kuchoma kila siku. Nashangaa watu eti wakichoma mbuzi siku moja moja wanaposti. Sisi tunachoma mbuzi, kuku, ng'ombe kila siku. Haya ndo maisha yetu. Kwa hiyo wanangu, usilazimishe ushikaji, undugu au chochote. Mtu kama anakuona ufai au ufai, achana naye. Wewe lazimisha michongo ya hela, au sio? Wagwan, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, wananiita Chief Goodlive. Ukiniona mimi jua umeona hela bro.